Tunaungana na Nasoro kuelekea mchezo wa kesho. Maandalizi wamejipanga vipi na pressure kwa mashabiki na uongozi kwa wachezaji pia kuelekea mchezo wa kufuzu? Hii imekaaje kwao? Nasoro, vipi bwana?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Labda nikwambie na niwaambie mashabiki wa Yanga, mpaka sasa hivi maandalizi kwa upande wa uongozi yanakwenda sawa, kwa upande wa wachezaji yanakwenda sawa. Wageni wetu wamefika tokea jana, tumewapokea na leo kwenye meeting wamekuja. Kwa hiyo mechi asilimia mpaka sasa hivi 99 mechi ipo.
Ina maana gani hivyo kwamba pressure mna uwezo wa kumaintain, kwa sababu tunaona mlitoka kupoteza mchezo uliopita. Hii kwa hapa kwa Mkapa, hii imekaaje kwenu?
Labda nikuambie kitu kimoja, sisi hatuna pressure ya mechi. Hatuna pressure ya mechi kwa sababu sisi tulishawahi kupoteza ugenini, tumepigwa goli 3. Sawa? Na watu wote walitukatia tamaa, wakajua Yanga tayari shaga mashindano mechi na Belouizdad. Tukapigwa 3 kavu. Watu wengi wakajua sisi hatushapoteza matumaini. Sawa? Uwanja mechi ilivyokuja uwanja wa Benjamin William Mkapa, kama kawaida tajiri wa mpira GSM akasema mechi hii watu wanaenda kuangalia bure. Watu walijaa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sawa, Belouizdad akaenda kuchukua chuma 4. Watu wamebaki midomo wazi, waliokatia tamaa. Uzuri wa Yanga Afrika, mechi kama hizi anazijua kuzicheza. Na Yanga anazijua kuzicheza. Ile mechi Yanga, waandishi wa habari, wachambuzi wote Tanzania wameikataa Yanga. Yanga ndio inaendaga kuoneshaga maajabu. Kwa hiyo sisi tunawaomba mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika, kesho mapema uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ina taswira gani kwa timu ya Striker hii ambayo mnaenda kucheza nayo, mnaenda kukutana nayo? Inaonekana ni kwamba Yanga ni kubwa, lakini Yanga mnaochukulia mchezo ni mkubwa kuliko hata hao wanaenda kushindana na nyinyi.
She wangu, sisi tumecheza Malawi, tumewaona. Sio kama hajawaona. Sisi Malawi alienda kutufungisha mwalimu. Hichi ninachokuambia, Malawi si alienda kutufungisha mwalimu. Kesho utaenda kuona kama kweli kule mwalimu alienda kutufungisha au tulifungua sisi wenyewe. She wangu, kesho kipindi cha kwanza wale wamekoswa chuma 3. Kaa nayo hii weke. Na kesho kama Yanga, kesho Yanga hawajafuzu group stage, shabiki yoyote walioingia uwanja wa Benjamin William Mkapa, mimi nitaka nje aje kuninyea mavi mdomoni.
Shabiki wa Simba wa Yanga,
Shabiki wa Simba yoyote alioingia uwanja wa Benjamin William Mkapa kesho aje kuninyea mavi mdomoni kama Yanga kesho hajaingia group stage.
hii ahadi unajiamini nini Nasoro?
Nakwambia tena, kesho labda wale wanusurike, kiama kitokee.
Lakini waliwafunga.
Nakwambia tena, usishangae kufungwa sisi. Hii mechi wao wametufunga kwao. Sisi kesho tunazungumzia mechi inachezwa Benjamin William Mkapa. Shehe wangu, si ushanielewa? Sisi tunazungumzia mechi tunacheza uwanja Benjamin William Mkapa, sio Malawi. Malawi kipindi cha kwanza kimeisha. Sisi tunaongelea kipindi cha pili. Si ushaelewa? Hichi kipindi cha pili hichi ndio mechi inaenda kutoa maamuzi, Yanga naenda au haendi. Ile ya Malawi sisi tushaisahau shehe wangu. Kesho utaenda kuwajua Yanga nani.
Unamjua Uvunga ni mtu ambaye yuko vizuri zaidi. Hii labda mmejipanga vipi kumkabili wakati mnajua ni kiungo ambao ni hatari zaidi?
Shehe wangu, Uvunga si katufunga goli moja.
Uchizi Vunga.
Sawa. Uvunga si katufunga goli hili moja. Sisi tulienda Algeria na Belouizdad. Sawa, kuna mtu mmoja anaitwa Zidane alitutupia hizi. Alitufunga hizi mbili katika goli 3 Yanga alizofungwa. Muulize alipokuja uwanja wa Benjamin William Mkapa aliona nyavu. Sisi hapa kesho uwanja wa Benjamin William Mkapa nyasi zitawaka moto. Sisi tunaenda kuwaonyesha Watanzania Yanga ni kitu gani. She wangu, kesho uwanja wa Benjamin William Mkapa kuna geti la kuingilia, hakuna geti la kutoka. Kaa nayo hii. Nimekuambia Yanga kama hajaingia group stage, shabiki wa Simba yoyote aje kuninyia mavi mdomoni.
Unasimama hapo getini.
Weka hii klipu.
Na vipi kuhusiana na hizi taswira ambazo zinasema kwamba mnaenda kuingizwa bure? Hii ina maana gani Nasoro?
Babu, nchi hakuna timu yoyote inayoshiriki nchi imekosa kuingizwa bure. Kwanza hapo ufahamu. Ujue kuna watu wamejizima data. Simba na Berkane ilikuwa na hela Zanzibar.
Hapana.
Mbona unaogopa kuongea?
Haikuwa na pesa hiyo.
Ilikuwa na nini?
Ya bure.
Ya bure. Sasa leo unashangaje Yanga bure? Kwa hiyo mtu ukimwona anacheka Yanga huyo bure, hana akili timamu. Kashajisaulisha kama Simba na Berkane ilikuwa bure. Au walitoa hela?
Huenda wamesahau, huenda unawakumbusha sasa.
Sasa kawakumbushe. Sasa kawakumbushe kama Simba na Berkane ilikuwa bure. Wao waliiga, si tushazoea. Labda nikuambie, mimi jana juzi niliongea na naendelea kuongea kumuomba tajiri wa mpira GSM. Jumapili tunataka biliani uwanja wa Benjamin.
Yaani mkishamaliza game mna uhakika?
Tajiri wetu sisi tukiomba si anasikiliza, she wangu. Tajiri wetu sisi tukiomba anasikiliza. Asubuhi leo tumekula supu. Ndio tajiri wa mpira, tajiri wa mpira mnavonunua jezi, mnavolipia kadi. Sawa, kuna muda mashabiki na wao inabidi watumie hela yao. Sisi tunatumia hela yetu. Si ushanielewa mpaka hapo? Sisi wao wanasema bure, sisi tunatumia hela yetu. Sisi hapa ilianzishwa mada hapa na Ally Kamwe kuwa tunaenda kulipa tofali. Unakumbuka?
Naikumbuka hiyo.
Kipindi unaweza tunalipa tofali wao walikuwa wanasemaje? Hakuna klabu yoyote mashabiki wanachangia. Sawa, walitucheka. Leo bure wanatucheka tena. Unaona wana akili timamu? Na kuuliza wewe unaona wana akili timamu hawa?
Ina maana nyinyi mnakula faida sasa.
Lile tofali tuliochanga ndo faida yake tunakula sasa. Si ushaelewa? Ile tofali tuliochanga lile ndo tunakula faida yake. Tunaingia bure kesho na tumemuomba tajiri wetu. Maana kesho mechi ikiisha si chini ya goli 5 wale wanachukua. Hii kaa nayo na clip weka. Si chini ya goli 5 wanachukua. Tunamtaka tajiri biliani. Supu tushachoka kula, tunataka biliani. Na najua ninavyomjua GSM, maana GSM anapenda sifa kuliko chochote kile. Lazima biliani tutakula.
Vipi kuhusiana na wao kocha, kuhusiana na kocha wa mnaenda kukutana naye anakwambia Yanga anaiona ni timu ya kawaida sana. Hii haiwashtui?
She wangu tumewapokea. Meeting wameenda kufanya Jangwani. Alafu tuwakose. Sio Yanga hiyo.
Eh?
Tumewapokea jana. Wamekubali, tumeweka Rutana hapo, wapo. Jioni saa 11 tunawachukua tunawapeleka Benjamini. Meeting imeenda kufanywa wapi? Jangwani. Uliwahi kuona?
Hapana, sijawahi.
Uliwahi kuona?
Hapana.
Tulia, kesho utakuja kupata majibu. Hao ndo Yanga Afrika. Si tuna mwanaume wa mpira wa Afrika, tuna mwanaume babu. Na ndio maana uliona Yanga kabla walivyofungwa tu walibaki Malawi. Kikao kilienda kufanywa Malawi, alafu wanaume wamerudi hapa. Kesho utaenda kusikia. Ndio utamjua engineer nani kwenye mpira huu.
La mwisho Nasoro, kwa mashabiki wa Yanga.
La mwisho tunawaambia mashabiki wa Yanga Afrika, uwanja unafunguliwa saa 4 kamili. Saa 8:30 uwanja wa Benjamini unafungwa.
Unafunga.
Sawa, saa 4 unafunguliwa, saa 8 unafungwa. Ila kuna maeneo ya kukaa na kuna maeneo hawakai bure watu. VIP A, VIP B, wageni maalum. Na kuna kadi zimetoka wataingia. VIP C na mzunguko wataingia mashabiki wote jumla kwa pamoja.
Shukrani sana.
Kesho ni siku ya kwenda kutengeneza historia. Tunaenda kuisimamisha Afrika. Sasa kama utataka uangalie kwenye TV, upo Dar es Salaam, angalia kwenye TV. Kama unataka ujione mwenyewe, nenda uone. Kesho ndio utamjua Pacome aliocheza mashindano ya dunia.
Kesho anaenda kuonyesha ubora wake.
Nakwambia kesho ndio utaenda, ndio mchezaji peke yake ndani ya ligi ya Tanzania. Ndio timu nchi yake iliyofuzu kucheza mashindano ya kombe la dunia na yeye akiwemo ndani. Unamzungumzia mchezaji mkubwa hujue wewe. Mchezaji wa Manchester United kaka ambao Pacome yupo ndani. Kesho unaenda kumuona bure. Na pili nikuambie, ndani ya maisha yako usiombe uwe na hela alafu unaumwa sukari.
Sasa hilo dongo la nani Nasoro?
Nimekuambia katika maisha yako usiombe uwe na hela alafu unaumwa sukari.
Mbona kama dongo?
Mademu utaki, pombe unywi, ubwabwa uli, ndizi hauli.
Mbona kama dongo hiyo?
Ndio tajiri wa Simba, ana hela anaumwa sukari. Wewe niambie wewe, Simba amechukua miaka 4. Lini tajiri kasema leo nakula na mashabiki? Uliwahi kuona? Lini tajiri kasema leo mimi na hapa manufaa mashabiki? Uliwahi kuona?
Yule si mzee wa kusafiri.
Sio kusafiri babu, Muhindi Simba tajiri, Uarabuni Muhindi mfanyakazi wa ndani. Wewe uko wapi?
Shukrani.